Wapendwa wanangu, wanafunzi wa kidato cha nne, natumia njia hii kuwatakieni heri na baraka. Niko mbali kidogo, hata hivyo nimeona niwatakieni heri na baraka tele kwa mitihani iliyo mbele yenu. Najua kesho mtaanza mitihani yenu ya kuhitimu kidato cha nne. Msihofu, muwe na amani, muwe na utulivu rohoni. Miaka yenu ya kukaa shule ya sekondari, miaka hiyo minne haikuwa kazi bure. Mwenyezi Mungu alikuwa nanyi, amewaongoza mkajifunza na kuelewa kwa miaka yote minne, na mtihani utakuja kutokana na hayo uliyojifunza kwa miaka yote minne. Uwezo wa kuyajibu yote unao, nia unayo, nguvu unayo. Kinachobaki, ondoa wasiwasi, uwe na amani na utulivu, ujipe nafasi katika mtihani wako kuomba neema ya kukumbuka vizuri na kuandika vizuri kwa ufasaha. Jitahidini sana kuwa makini mnapojibu maswali. Kwanza jitahidi kuelewa swali linataka nini, kisha panga jibu kwa mpangilio ambao utaeleweka kwa msahishaji. Andika vizuri ili anayesahisha kazi yako apendezwe na ulichoandika na hivi awe na nafasi ya kukuelewa na kukupa alama unazostahili. Na uhakika mmejifunza vizuri, kwani tunao walimu wazuri katika shule zetu zote. Kinachobaki tu ni wewe mwenyewe kukamilisha ngwe ndogo iliyobaki, na najua unaweza. Mmefanya vizuri daima, hatuna wasiwasi na ninyi, ondoeni wasiwasi. Mwenyezi Mungu aliye mwema awabariki, awaimarishe, awaongoze, awalinde, muwe na afya njema na muweze kujibu vizuri mitihani yenu. Baraka zake Mungu ziwe nanyi, na hakika mtafanya vizuri, na watakieni mema. Kila la heri. Asanteni. Mimi askofu wenu.